I know wewe unayenisikiliza ama wewe unayenitazama kwa huu muda, najua unafanya kazi na una bosi wako. Wewe ni mwajiriwa na una mwajiri wako kwenye kazi yoyote ile unaifanya, iwe ni hapo ofisini, iwe ni hapo nyumbani, pengine ni dada wa kazi, huyo aliyokuajiri ni bosi wako. Natamani kujua huyo bosi wako kwa siku ya leo, kwa wewe unayefanya kazi, whether ni ofisini ama ni nyumbani, popote pale ambapo unafanya kazi, swali langu ni kwamba umewahi kuumizwa na maneno ya mwajiri wako? Ama kwa lugha nyepesi, umewahi kuumizwa na bosi wako? Unafanya kazi na pengine una muda mrefu sana ofisini, miaka 5, miaka 10, 15, 20, up to this time bado unafanya kazi, ili mradi tu upate hela, lakini maneno yanazidi kukuumiza. Na je, ulichukua hatua gani? Unayenitazama kwenye mitandao ya kijamii, make sure unaniandikia ujumbe wako na usoma live hapa, niambie. Pengine utakuwa umeumia kwa namna moja ama namna nyingine. Mwalimu wetu amewahi kuzungumza kwa habari ya waajiri pamoja na waajiriwa. Vitu vingi utakwenda kujifunza kwa siku ya leo kupitia mwalimu. Hebu tumsikilize hii hapa.
Chochote unachotaka kutendewa, tendea uliowaajiri. Unachokifanya kwa uliowaajiri, unapanda mbegu kwako. Hivi kwa nini unamnunulia dada wa kazi boshori alafu eti mwisho wa mwezi unamkata? Wewe ungependa mtoto wako atendewe namna hiyo? Kwa nini mtoto alivunja glass tu katika tu kujaribu, yeye mwenyewe alishasahau? Unamwita dada, njoo, unadai shilingi ngapi? Anakutajia, ah, okay. Unakumbuka ile glass? Unakumbuka siku ulikula andazi langu? Unacheza na mtoto mpaka unamleta kwenye 20,000. Alafu usimlipe uliyemwajiri kana kwamba unamsaidia. Angalia Rumi 4. Lakini kwa mtu afanyaye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali ni deni. Yaani usimlipe mfanyakazi kama vile ni neema. Unajua neema maana yake nini? Upendeleo. Lipa kana kwamba ni deni. Ndugu, kuajiri watu ni kiroho. Kuna baraka zake ama laana zake. It is too spiritual. Hakuna mkataba ambao Mungu hahusiki. Never. Ndio maana kuna mtu anakuambia, kweli mimi sina uwezo wa kwenda mahakamani, ila basi tu mimi sijui, siwezi kumfanya chochote. Tena ameniambia nikimdai ataniua. Anaondoka kama mjinga. Kuna shahidi ambaye alikuwepo siku ile, sheria zake is too dangerous. Usihesabu mshahara wa watu kama vile ni neema, yani ni favor, ni deni unalipa. Ndugu, badilisha mtazamo wako kwenye swala la kutriti uliowaajiri. Watendee haki, wamekupa maisha yao. There is no way wataweza kufidia. Muda ukienda umeenda. Hawawezi kununua, hawawezi wakaufidia, hawawezi wakakopeshwa, hawawezi wakapewa. Lisaa likienda ni forever. Mtu aliyeajiriwa na wewe amekukabidhi maisha yake. Life is time and time is life.